Kuu sasa hivi tulichokifanya, unajua lile duka la Mpanda Kariakoo, wewe ni mkongwe unalijua vizuri toka lilipoanza.
Mm. Naam, naam.
Lile duka ni kama duka la wazalendo.
Mm.
Tukisema wananchi tutakuwa tumebadilisha maana. So unajua tunakishasema wananchi, watu wa mpira wa Yanga na Simba tuna wana Yanga, lakini sio hivyo.
Ah, kweli kweli kweli. Wanaweza wakasema duka la wanayanga.
Namaanisha duka la wazalendo.
Wanakatavi wote.
Wanakatavi wote ndio lile duka lao.
Okay. Mm.
Sasa msimu huu mimi kichwa kinaniumaga kwenye mzigo wa ukubwa gani nilete ili utoshe, kwa sababu lile duka msimu huu ni Katavi nzima inahamia pale, kuanzia Inyonga huko Maji Moto, hapa mjini wenyewe ndio usiwaongelee, hapa ndio panakuwa panachafuka kabisa dukani.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ninachotaka kusema ni kwamba mzigo tulioleta ni mkubwa ambao tumehakikisha tuuze mpaka ubakie.
Mm. Mm.
Yaani kuliko tuuze uishe wanakatavi wakose, hiyo tumeona ni kosa kubwa sana kiufundi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulichoamua sasa hivi tumeleta mzigo mkubwa ili mradi watu wanunue mzigo mpaka ubakie.
Mm.
Hapo sasa ndio tutakuwa sisi tumefurahi, kwa sababu tuna imani kwamba kila mwanakatavi atakuwa amepata kile alichokipanga.
Okay. Mm.
Sasa hivi ndio maana nakwambia mzigo umeletwa mkubwa. Watoto sisi pale kama Mpanda Kariakoo, kiukweli nguo za watoto tunauzaga misimu ya sikukuu tu.
Mm. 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 Mhm.
Misimu ya kawaida hatuuzagi. Kwa maneno hayo, Krismasi ni moja ya msimu wa sikukuu.
Mm.
Kwa hiyo nguo za watoto zipo.
Okay.
Ndio maana nimekwambia mwanzo, nimeamua kuja redioni ili kuhakikisha tunawapa habari wadau wote wa Mpanda Kariakoo ili waweze kujua kama ambavyo wewe ulivyokuwa ujui.
Mm. Mm.
Sasa na sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba sasa tumeleta nguo za watoto. Kwa hiyo ninachotaka kusema leo kupitia Mpanda FM ni kwamba nguo za watoto zipo na nguo za wakubwa zipo.
Mm. Mm.
Hizo za wakubwa zenyewe zinajulikana kuanzia Januari mpaka Disemba.
Mm.
Lakini za watoto mara nyingi tunauzaga misimu ya sikukuu tu. Zingatia hilo.
Okay.
Misimu ya sikukuu tu. Kwa hiyo sikukuu zikiisha, nguo za watoto tuna stop, kwa sababu kiukweli kibiashara nguo za watoto mzunguko wake ni mdogo, uwezo kusababisha na mzunguko wa nguo za wakubwa.
Mm. Mm. Okay.
Ndio maana tunazileta kwa misimu ya hivyo.
Msimu.
Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi huu mwezi wa 12 wote nguo za watoto pale ni za kuogelea tu nyingi sana,
Okay. Mm. Mm. Hizi za msimu hizi zitakuwa zina bei sana hizi.
hazina bei. Sasa sisi pale tunachokifanya kwa mfano kama hivi kwa watoto, sababu ni nguo zinazokuja mara moja moja, na tunajua kwa mfano kama mwezi huu kila mzazi anataka mwanae apendeze, sisi pale ndo tunapowaweza sasa.
Ehe. Mm. Mm. Mhm.
Maana sisi tunashusha bei. Bei yetu sisi inakuwa iko chini sana.
Mm.
Ndio maana unaweza kukuta pale watu ni wengi, unaweza ukajiuliza shida ni nini?
Mm. Mm.
Shida ni kwamba pana nguo nzuri alafu bei zipo chini, ambazo suruali utakaoipata pale jeans ya 15,000.
Mm.
Jeans hiyo hiyo ukienda maduka mengine hapa Mpanda unaipata kwa 23,000, 22,000, 20 mwisho.
Mm.
Ila jeans ndio hiyo hiyo ambayo Mpanda Kariakoo inauzwa 15,000, ila ukienda maduka mengine 22,000, 20.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunahakikisha bei za nguo za watoto zote ziko chini. Ila pale ukifuatilia toka tulivyoanza sisi bei zetu sio za watoto tu, bei za watoto za wakubwa zote ziko chini.
Mm. Mm.
Sisi bei tunaweka chini kwa sababu unajua kwenye biashara kila mmoja ana target zake.
Mm. Mhm.
Yaani sisi target zetu tupate faida ya 1,000 lakini tuuze jinzi 2,000.
Mm. Mm. Okay.
Sio, umenielewa?
Mm.
Yaani faida anapata 1,000 ila una target uuze jinzi 1,000, sababu unajua kwa bei hii uhakika wa kuuza jinzi 2,000 nao ndani ya mwezi mmoja.
Mm. Eh. Okay. Eh.
Umeona?
Mm.
Lakini yule anayeweka faida ya jinzi moja tu anaweka faida 10,000.
Eh.
Manake yeye ameshajiwekea target zake kwamba mimi bora niuze jinzi 5 au jinzi 10 kwa mwezi lakini nikapata faida 400,000.
Eh. Okay.
Umeona?
Eh.
Lakini mimi naona bora niuze jinzi 2,000 nipate faida 1,000.
2,000.
Kwa sisi tulichokifanya nguo ni zile zile, ila sisi tumepunguza kwenye faida, lakini ni lengo letu tuuze mzigo mkubwa sana.
Eh.
Kwa hiyo tukiokota hizo 1,000 moja, mwisho wa siku zinapatikana kiwango fulani ambacho tunalizika, tunasema alhamdulillah sisi Waislamu.
Okay. Mm.
Yaani pale kwa mfano ukija sasa hivi mimi uwezo kukuta eti nguo ya miezi mitatu niliyoleta miezi mitatu nyuma ipo mpaka leo.
Mm. Bado ipo na shangaa shangaa tu.
Hamna.
Mm.
Yaani pale ukija unakuta nguo tu ni nyembe juu ya nyembe. Ndio maana pale kuna wateja wanasema mimi kuingia saa nyingine kama sina hela naogopa.
Mm.
Kwa sababu kuna vitu vinakutamanisha, unaweza ukaweka simu bondi pale.
Ah, shaenda mbali tena.
Au kama umeagiziwa, umetumwa sijui mchele na mtu, unaweza ile hela ukanunua afu ile mchele ukajua jinsi gani utampanga.
Eh. Da, aisee.
Kwa sababu si vitu vikali.
Yaani ni sawa na umemwazima mtu gari hapa nakwambia naomba tuongee.
Kwa mfano ile shati uliovaa hilo, umeona ile shati uliovaa hilo?
Eh.
Jana kuna mtu alikuwa kanunua nguo.
Mm.
Sasa ile shati lilikuwa bado halijaujua, pale pana mizigo mingi mpaka mingine bado hatujaifungua kwa sababu si mzigo mkubwa.
Mm. Mm.
Sasa duka nalo bado sasa hivi halijatanuka sana, frame ile ni kama ndogo.
Mm.
Kwa hiyo kuna mzigo huko chini pale wengine hujafunguliwa.
Imekuwa ndogo mzigo. Mm.
Si ndio maana unaona jana nilipolifungua ile kwamba nimeliweka kwanza nalikagua kwanza mimi mwenyewe.
Ah.
Nilitaka nilipige mwenyewe mtu mzima lakini sasa alikunitosha.
Friji ikagoma.
Friji kagoma. Nikasema nikuachie ndugu yangu wewe ambao friji kidogo inaungwana ungwana fulani hivi.
Ah, mimi kafriji kangu bado bado.
Sasa hilo shati nilivyolitoa kuna jamaa pale alitokea.
Eh. Mhm.
Yaani alikuwa akachagua nguo zake, alikuwa hana budget ya kununua hilo shati.
Eh.
Lakini akasema bwana, kuna hela niliibakiza hapa, nilisema hii siitoi, yani hata nipigiwe simu nani anaumwa.
Eh.
Lakini kwa shati hili hebu naomba tu bora nivuruge budget nilichukua.
Mm.
Na bei hatujaongeza. Kwanza niwaambie wananchi wote wa Katavi, sisi mfumo wa kupandisha bei kwa sababu umeona sikukuu, mfumo huo sisi hatuna.
Mm.
Kwa hiyo mfumo mtaukuta maduka mengine, lakini Kariakoo bei zenu zile zile ulizonunua Januari mwaka huu ndio utakaoikuta Disemba mwaka huu. Kwa hiyo hilo la kwanza kwamba bei hazijapanda kwa sababu ya sikukuu. Bei zetu sisi ziko zile zile. T-shirt za 6,000 zipo pale pale. T-shirt za 15,000 ziko vile vile. T-shirt za 17,000 ziko vile vile. T-shirt za 8,000 ziko vile vile. Kwa hiyo ninachotaka kuambia wakubwa wenzangu na vijana kwa ujumla, nguo bei zetu ziko vile vile, hakuna bei iliyoongezeka kwa sababu ya nini? Ya sikukuu. Ule mfumo wa kusubiria eti mpaka tarehe zile sikukuu inakaribia ndio unakuja kumnunulia mtoto wako nguo, ule mfumo kama nafasi ya uwezo imekubana sio mbaya, fanya hivyo.
Mm. Mm.
Lakini kama uwezo unao, usisubirie muda ule. Nguo sasa hivi zipo pale dukani na tumeleta nguo msumari kabisa za hatari. Wewe njoo uchukue nguo umwekee mwanao atavaa siku ya sikukuu. Sio kuvizia eti mpaka tarehe ya sikukuu ndio yetu kanunue.
Ndio ukanunue.
Hamna ule mfumo wa kizamani. Kama nguo unataka kuvaa, kwa mfano kama mimi watoto wangu leo nawapeleka dukani pale, wanaenda wanachagua nguo zao zinawekwa tayari, zinatulia, zinasubiri Krismasi, wakajimwage home ground pale, wakaogelee mpaka wachanganyikiwe.
Mm.